Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo tunakutana katika kipindi ya Taswira ya Uislamu ambapo inakuja kila siku ya Ijumaa. Hii leo pia tumepata nafasi ya kuungana na Sheikh ambaye mnamfahamu, Sheikh Abdulmuttwalib Alanswaary, ambapo leo tumekita kambi katika msikiti ama Masjid Imtiaz. Na hii leo mada yetu kuu itakuwa kuhusiana na swala la ndoa, ama tukifafanua zaidi masala ambayo inahusiana na talaka. Na leo kwa kweli jamii ya Kiislamu ama jamii nzima inaonekana kuwa na masala mengi yanakuja kuhusiana na talaka, watu kukosana, watu kuvunja ndoa. Hii leo kwa kina tutaangazia masala ambayo yanahusiana na talaka, na hapa katika Masjid Imtiaz tuko na Sheikh Abdulmuttwalib Alanswaary atufahamishe tu kwa kina masala ambayo yanahusiana na talaka. Karibu Sheikh Abdulmuttwalib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, kwanza kabisa ni furaha kwangu mimi kuweza kupata fursa kwa mara nyingine kuweza kukutana na nyinyi inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kukutana kwetu huku kuwa ni kheri kwetu sisi inshallah duniani na kesho akhera.
Naam, tukiingilia tu mada, kwa kweli jamii ya Kiislamu ama jamii nzima inaona masala ya talaka inarudi mara mingi sana. Ni kitu ambayo tunaona na tunashuhudia kila siku. Dini inasema nini hasa, dini ya Kiislamu inasema nini kuhusiana na talaka?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, ama kweli kama ulivyogusia kwamba masala ya talaka ni jambo ambalo kwamba limo ndani ya maisha yetu ya duniani na haswa katika maisha yetu ya dini yetu ya Kiislamu. Na kama ambavyo tuwasikia mara nyingi kwa wanazuoni ama kama tunavyosikiliza katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'ani isipokuwa tumekieleza, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ambaye ndiye amepewa jukumu la kuleta dini katika ulimwengu. Na Qur'ani inasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, kwamba ewe Muhammad, wewe ndiye tuliokuleta duniani na tukakupa jukumu la kuwafafanulia watu na kuwabanishia yale ambayo kwamba tumeyaleta katika Qur'ani ili wapate kufahamu. Kwa hiyo tunaposema namna hiyo ni kumaanisha kwamba kila kitu ambacho kwamba kinahusiana na maisha yetu ya Uislamu kiko wazi katika dini yetu. Hususan jambo la talaka ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifafanua sana katika Qur'ani tukufu, na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam naye vile vile hakufanya khiana kama ambavyo ni mustahil kwa mitume kufanya khiana katika lile ambalo kwamba wameamrishwa kulifanya. Naye vile vile akafafanua zaidi masala ya talaka. Isitoshe wanazuoni wetu ambao kwamba ndio walikuwa wakitufafanulia na kutubainishia maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ambayo ni maneno ya Qur'ani, nao vile vile wakafanya kazi yao na kutueleza maana ya talaka katika sheria ya Kiislamu. Kwa ufupi, maana ya talaka sheria inasema maana yake ni kwamba ni kufungua halu aqdi nikah bilafdhin makhsus, ni kufungua kile kifungo na yale zile pingu ambazo kwamba wanasema kama Kiswahili pingu za maisha. Kwa hiyo talaka ni kufungua ile pingu ambayo kwamba mwanamke na mwanaume wamefungana. Kwa hiyo maana ya talaka katika sheria ya Kiislamu ni kufungua kile kifungo ambacho kwamba kilikuwa kimefungwa kwa aqdi nikah. Idhan at-talaq huwa halu aqdi nikah, ni kufungua aqdi ambayo ilikuwa imefungwa kwa ajili ya nikah. Naam.
Kwa kweli inaonekana kuwa masala ya talaka ni masala ambayo yanavunja nyoyo katika jamii ya Kiislamu ama jamii nzima. Kwa kweli ni pingo wa maisha ambayo watu wawili walikuwa wameoana angalau wadumishe hiyo maisha. Lakini nani hasa anafaa kuuliza talaka?
Naam.
Ni mwanaume ama ni kike?
Kama ni mwanamke.
Naam.
Naam. Hiyo ni maalum katika sheria kwamba mwanamume ndiye anayefunga nikah, kumfunga mwanamke taban baada ya makubaliano ambayo kwamba ni maalum katika sheria. Na kama ambavyo mwanamume ndiye anayefunga ile nikah, vile vile yeye ndiye mwenye funguo ya kufungua ile kufuli ambayo alifunga. Isipokuwa swala linasema ni nani mwenye haki ya kuuliza talaq. Taban mwenye haki ya kuuliza talaq ni mwanamke ambaye kwamba ndiye anauliza talaq, yani kama kuomba. Taban tunaposema namna hii hatumaanishi kwamba mwanamke wakati wowote anafaa kuuliza talaka, ambapo jambo kama lile ama uhuru kama ule uko kwa mwanamume ambaye kwamba ndiye mwenye funguo kama tulivyosema. Kwa hiyo Jambo la kwamba anayefaa kuuliza ama anayestahiki kuuliza ama mara nyingi ambaye anauliza talaka huwa ni mwanamke, kwa sababu yeye ndiye aliyefungwa. Iko wakati ambao mwanamke inafikia time fulani inakuwa yeye amefikia katika hali kama amefikia katika ukingo, sasa anataka kuuliza talaka na kuomba talaka, jambo ambalo kwamba si zuri isipokuwa kwa mikakati yake katika sheria, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwanamke anapofikia mikakati ya kwamba sasa yuaomba talaka na yuwalazimisha talaka kutoka kwa mume wake, basi hatusikia harufu ya pepo, ambapo harufu ya pepo husikiwa kupitia kwa urefu wa mwenendo wa miaka 40. Kwa hiyo ni jambo zito ambalo kwamba mwanamke mpaka kufikia hali ya kuomba talaka si jambo zuri, lakini anayeomba talaka huwa ni mwanamke. Wallahu a'lam.
Kufuatia masuala hayo ya kuwa mwanamke ndio anauliza talaka, ni kwa hali gani na kwa sababu gani mwanamke anafaa kuomba talaka?
Naam. Naam. Anafaa kuomba talaka. Naam. Kama tulivyoashiria kwamba mwanamke ndiye anayeomba talaka kwa kufikia ahwali sampuli fulani na sababu fulani. Naam. Kama ambavyo sheria imempa mwanamume haki, vile vile sheria yetu imempa mwanamke haki zaidi ya mwanamume, kinyume na baadhi ya afkari za watu wanaosema kwamba sheria ya Kiislamu imemgandamiza mwanamke. La, bali katika zile sura ambazo kwamba watu wanaona kuwa mwanamke amegandamizwa, pale pale katika sura zile zile ndio Uislamu umemuinua mwanamke. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Uislamu umemchunga mwanamke ni pale kumwekea sababu fulani ambazo kwamba lau zitafikia sababu kama hizo, basi mwanamke anafaa kuomba talaka, na kwa kadhi ambaye ni wa Kiislamu ama waliyul amr ama hakimu wa Kiislamu ni lazima naye afuate yale ambayo kwamba yamefikia au yamemfikia mwanamke kuweza kutoa zile ahkama ambazo kwamba ziko. Naposema kwamba ni lazima ama ni wajib kwa kadhi ama kwa waliul amr afanye ile ambalo kwamba mwanamke amekuja nalo, ni kwamba inapofikia mikakati na yale masharti ambayo kwamba yanatakikaniwa ili mwanamke aweze kuomba talaka, yanapokuwa yamehakikishwa, yanapokuwa yametimia, basi kadhi ni lazima mwanamke kama yule ampatie talaka na amfanyie fasakhi. Tayib, ni mambo gani ambayo kwamba yanamfikisha mwanamke mpaka kuweza kufikia katika uamuzi wa kuomba talaka? Ni mambo mengi ambapo kwamba wakati hautoturuhusu kutaja yote, lakini baadhi ya mambo ambayo kwamba ni muhimu, sheria imetunga sheria. Sheria kama ilivyokuwa imechunga nafsi ya mtu, vile vile katika mambo ambayo kwamba sheria imechunga ni kuichunga sheria ama kuchunga Uislamu, kuchunga dini isiharibiwe. Kwa hivyo tunaposema namna hiyo ni kumaanisha kwamba katika baadhi ya mambo ambayo kwamba mwanamke anafikia kwamba sasa nataka niombe talaka, ni anapoona mume wake yuenda akivunja mipaka ya sheria. Mathalan, umeozeshwa mwanamume baada ya kuwa uliangalia hali za juu juu, mashallah ni mtoto aliyekuwa na dini, mwanamume mashallah yuko mzuri, amevaa kanzu, amevaa kofia, kesho akiingia nyumbani wiki nzima imepita hujamuona hata akiswali mara moja. Mathalan, umekaa na mwanamume miaka 5, 6, miaka 7, mpaka leo hujamuona akifunga saumu hata mara moja. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba linachungwa au linalompa mwanamke sababu ya kuweza kuomba talaka kwa kadhi ama kwa wali wa Kiislamu ni inapokuwa mume wake anavunja mipaka ya sheria. Mathalan, mwanamume anakwenda akifanya haramu, anakwenda akizini, anakwenda akinywa tembo, akifanya manake yantahik hurumat ad-din. Kwa hiyo inapokuwa mwanamume amefikia hadhi ya kwamba yeye anavunja sheria, mwanamke amepewa nafasi ya kuweza kuomba talaka. Hiyo ni moja. Vile vile jambo lingine ambalo kwamba linamfanya mwanamke aweze kuomba talaka ni mathalan iwe mwanamume amekaa naye nyumbani lakini hamuangalii kwa masrafa yake ambayo kwamba ni ya lazima. Kitu ambacho kwamba tuna kikusudia ni an-nafaqa. Nafaka ni chakula cha lazima cha mwanamke kwa kila siku. Linapochomoza jua inakuwa nafaka ya leo imewajibika. Na tukisema hivyo tunaashiria kwamba nafaka ya mwanamke si lazima kwamba apewe nafaka yake ama ration ya wiki au ration ya mwezi, bado huwa haijawajibika. Ration au chakula cha mwanamke ambacho kwamba kimelazimika kupewa ni kwa kila siku. Jua linapochomoza sasa hapo ndio imewajibika mume akupe chakula cha leo. Kwa hiyo chakula cha mwanamke ni cha kila leo, si cha kesho wala kesho kutwa. Idhan inapofikia hadi kwamba mwanamume hana uwezo wa kumlisha mwanamke au ana uwezo lakini ni bepari ambapo kwamba yeye ni bakhili, hampi mke wake chakula ambacho kwamba kinastahiki, vile vile mwanamke anafaa kuinua shakwa kwa kadhi ambaye kwamba ndiye kiongozi wa Uislamu kuelezea mashtaka yake, na kadhi anafaa kumsikiliza na kumpa talaka. Hayo ni baadhi yake, lakini yako mengi sana. Inshallah nafasi kitu tosheleza, tutaendeleza inshallah.
Naam.
Shukran.
Kuna baadhi ya fikra na kuna baadhi ya maneno ambayo jamii huwa inasema, kwa kweli jamii tofauti, ni kuna muda gani ambapo mwanamke anafaa kuwa na sabra ama anafaa kuwa anajiweka sana kabla ya kumuuliza mumewe talaka.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wakati maalum ambayo dini inasema.
Ama kuhusu wakati ambao mwanamke anahitajika afanye subra, sheria haikuweka wakati fulani ambao ni lazima mwanamke asubiri. Subra ni kitu ambacho kwamba kiko katika moyo wa kila mtu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufananisha watu.
Huyu ana subra, anaweza kukaa na mume wake miaka 5, na wako wanawake ambao kwamba wanakaa na waume zao miaka 7, 6, hali ya kuwa yeye ndiye anayemlisha mume, au hali ya kuwa pengine ni mapigo nyumbani wapigwa, lakini bado mwanamke amesubiri. Na kuna wengine siku moja tu ukiinua macho yako kumwangalia kama simba, tayari yeye ishakuwa kwake ni shida na tatizo. Kwa hiyo subra za wanawake zinatofautiana. Tunaposema namna hiyo ni kumaanisha kwamba swali linasema ni muda gani ambao kwamba sheria imempa mwanamke wakati wa kuweza kusubiri. Hakuna wakati ambao kwamba ni mahdud. Wakati sababu inapotokezea kwamba hii ni sababu ya mwanamke kuweza kuomba talaka, basi yuko hur na yuko na nafasi katika sheria ya Kiislamu imempa ruhusa. Lakini kama atasubiri, basi wa antasbiru khairul lakum. Mwenyezi Mungu anasema lau mtasubiri basi kwenu nyinyi ni khairi, na subra ni miftahul faraj, na subra ni miftahul khair. Mwanamke unaweza kumuona mume wako amekuwa pengine hafanyi mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka, na kinyume chake ni kwamba anafanya mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwanamke akasubiri, mwanamke akaomba Mungu, mwanamke akawa yuwa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya masiku yake anainuka akimwombea mume wake dua ili Mwenyezi Mungu amuongoze. Huenda mwanaume akaongoka na akawa ni wali katika mawali ambao kwamba wako duniani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa subra yake mwanamke, mume wake anaweza kubadilika. Lakini kwamba sheria imeweka kuna kiwango fulani cha subra, hakuna kiwango. Ikiwa mwanamke amekaa na njaa siku nzima hukumpa chakula, hebu niambie atasubiri siku ngapi? Hakuna siku za kusubiri. Kwa hiyo maadamu ni kitu ambacho kwamba sababu uko nayo na sheria ishakupa sababu ya kwamba ikiwa mume hakupi nafaka, basi unaweza kuinua shakwa yako kwa kadhi na Mwenyezi Mungu inshallah ataleta khairi. Shukrani.
Sasa tuende katika masala ambayo sasa mwanaume amemfungua ama umpe talaka mke wake kipindi cha idda.
Naam. Naam.
Sasa ni jukumu gani sasa mwanaume anafaa kufanya ama anafaa kuyatimiza?
Naam. Masala ya kwamba mwanamume analazimika kufanya nini wakati anapokuwa amemwacha yule mke. Taban mwanamke anapokuwa katika eda au mwanamke anapokuwa katika hukumu ya kwamba amepewa talaka, maadamu eda yake haijaisha, inakuwa yuko katika hukumu zauji, yani yuko katika hukumu ya kwamba yeye ni mke wa yule mume, isipokuwa eda yenyewe itatofautiana, pengine ni idda rajia ama ni idda baina. Talaka ikiwa ni talaka ya kwamba ni moja au ni mbili, ni mara ya pili kumwacha mke, ile wakati wa idda itakuwa bado yule mwanamke yuko ndani ya hukumu ya kwamba ni kama mke wa yule mume, isipokuwa unasubiriwa muda fulani, asiporudi inakuwa shaachika. Kwa hivyo tunalomaanisha ni kwamba anapokuwa mwanamke yuko ndani ya ida sampuli hiyo, basi mwanamume analazimika kumpa kila ambacho kwamba alikuwa analazimika kumpa wakati alipokuwa ni mke wake. Kwa hiyo nafaka ya mke ni lazima aitoe mume kwa miezi yake yote mitatu, ama muda ambao kwamba atakuwa amekaa ida, ni lazima mwanamke apate nafaka yake ya kila siku. Naam.
Kuna pale umesema kuna mara mke amefunguliwa mara ya kwanza na mara ya pili, talaka ya pili na talaka ya tatu.
Naam. Naam. Na talaka ya tatu, naam.
Na kuna tofauti gani hapo?
Hizi ni tofauti za talaka zenyewe. Kuna talaka ambayo kwamba ni raj'i na kuna talaka ambayo kwamba inaitwa bain. Talaka raj'i ni ile talaka ambayo kwamba mwanamume bado ako na nafasi, anaweza kumrejelea mke wake. Mathalan, mumekaa hamjawahi kuachana, mwanamume akaamua kumwacha mke wake, talaka hii moja kwa mara ya kwanza, tena talaka moja. Ule muda ambao kwamba mwanamke amekaa katika idda, mwanamume anao uwezo wa kurudi, sawa ni ndani ya idda, sawa ni baada ya kumalizika idda. Hiyo hiyo hukumu ni ndani ikiwa ni talaka ya pili, kwa sababu bado hujamaliza tatu. Ama ikiwa ni talaka ya tatu, talaka ya tatu inatofautiana na hizi ambazo kwamba zimepita. Talaka ya tatu, mwanamke ukishakuwa umemwacha tu, nimekuacha, na unajua talaka yako ni mara ya tatu hiyo, unakuwa mahusiano yako na yule mwanamke amefanya nini? Yamekatika. Ni kumaanisha kwamba yule mwanamke anapokuwa ameachwa na ule mume kwa talaka ya tatu, akimaliza idda yake, huyu mwanamume hawezi kumrejelea, sawa amemaliza idda, sawa hajamaliza idda, hafai kumrejelea tena katika maisha yake yote, isipokuwa yule mwanamke kama ataolewa tena na aingiliwe, na baada ya kuingiliwa aachwe, na baada ya kuachwa akae eda, na baada ya kukaa eda, eda imalizike.
Naam, umesema ikifika talaka ya tatu hawezi mregea. Naam, talaka ya kwanza na talaka ya pili anaweza kumrejelea, lakini bado jukumu ni ile ile.
Anaweza kumrejelea. Jukumu ni ile ile ya kwamba lazima ampatie nini? Nafaka yake, chakula chake ampatie. Naam.
Naam, na sasa mwanaume akitaka kumregea mwanamke anafaa kwenda njia gani sasa?
Aiwa. Ama kuhusu mwanamume anapokuwa anataka kurudi nyumbani kwake kwa mke wake, ni mikakati gani ambayo kwamba anafaa kufuata? Tutarudi pale pale katika zile sampuli za talaka. Inategemea kama talaka ni ile rajiia, talaka moja ama mbili. Na ikiwa ni hiyo talaka moja ama mbili, mwanamume anafaa kurudi kama tulivyosema. Isipokuwa sampuli ya kurudi itatofautiana. Tutaangalia huyu mwanamke amemaliza idda ama hajamaliza. Ikiwa ni talaq raj'i, Mwanamke hajamaliza eda, basi mume anao ruhusa wakati wote kuingia nyumbani kwake, wewe ni mke wangu, kazi imekwisha. Wala sio lazima kumshuhudilisha mtu, wala sio lazima baba akubali, wala sio lazima mama akubali, wala sio lazima mke mwenyewe akubali. Maadamu talaka ni moja au maadamu talaka ni mbili, tunamaanisha kwamba yuko katika idda rajia, basi mwanamume anao ruhusa wakati wowote 100% kurudi nyumbani kwake, sawa mke amekubali, sawa hakukubali, maadamu hajamaliza nini? Hajamaliza idda. Ama ikiwa mwanamke ameachwa na mume wake na talaq ni ile ile rajia ya kwanza ama ya pili, amekwenda mume amesahau mpaka imemalizika eda. Eda ikimalizika sasa mume amekuja, bwana nataka kurudi nyumbani kwako, ambapo hakuna nyumba, nyumba si yako maadamu idda imeisha. Sasa ukitaka kurudi nyumbani kwako, kwa kuwa talaka yako ilikuwa ni ya pili, bado una nafasi ya talaka ya moja ya tatu, waweza kurudi, lakini sharti yake ni mpaka mke mwenyewe kwanza akubali. Tamam? Sharti ya pili ni lazima wazazi wenyewe wakubaliane na mwanamke. Sharti nyingine ni kwamba sasa ufunge tena ndoa mpya kama ulivyofungwa mwanzo. Tofauti na ile ambayo kwamba tumezungumzia mwanzo, ikiwa ni ndani ya eda, mume anafaa kurudi mwenyewe hata bila kumwambia mtu. Isipokuwa ni sunna kushuhudisha watu. Bwana, mimi nakushuhudilisha kwamba leo narudi nyumbani kwa mke wangu, ili tu kama wathika. Lakini kwamba sheria imemlazimisha kuwa ni lazima achukue tena wazazi wakubali au mwanamke akubali, la, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika idda rajia huwa yuko katika hukmun zawjiyun, ni kama kwamba yule mume bado ni mke wake, isipokuwa amewekewa wakati. Wakati ukimalizika chance imefanya nini? Imepotea. Lakini inapokuwa idda imekwisha, basi hafai tena kurudi mpaka kwa akdi mpya na mwanamke mwenyewe akubali ama wazazi waliul amri akubali. Taib, hizi ni ikiwa ni talaka mbili zile ambazo kwamba ni rajia. Ama talaka ya tatu. Talaka ya tatu ikiwa umemwacha mke wako talaka tatu, hufai tena kumrudia kama tulivyoashiria katika swala la nyuma, ni kwamba mpaka yule mwanamke amalize ida yako kwanza. Akimaliza ida yako aolewe na mume mwingine. Akishaolewa na mume mwingine, yule mume aliyemuoa amuingilie. Akimuoa tu akdi, akimwacha bado hujafaa kumuoa mpaka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema hatta tadhuqa asilatahu wa yadhuqa asilataha, mpaka yule mwanamke na mwanamume waonjane, manake waingiliane. Wakisha kuingiliana, sharti ya tatu ni lazima aende naye mpaka amwache. Tena sio umwambie amwache, muhallil haifai. Akisha kuachwa amalize idda. Sharti tano hizi ndizo ambazo zinamfaisha mwanamke kuweza kurejelewa na yule mume wa mwanzo inapokuwa amemwacha talaka tatu. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo kwamba ziko katika mume kumrudia mke wake wakati anapokuwa amemwacha. Wallahu a'lam.
Tukiangalia masuala ya ndoa na masuala ya talaka, ni watoto ambao ndio wanaonekana wanaumia zaidi ikifika wakati wa mume ama baba na mama kuachana. Nini hasa dini inasema kuhusiana na swala hilo?
Naam, kama tulivyosema kwamba dini imeeleza kila kitu. Wakati wa mke na mume kuachana, hilo ni jambo ambalo kwamba liko katika sheria, liko katika ulimwengu, liko katika uhai. Kuoana na kuachana ni jambo la kawaida. Lakini pamoja na kwamba kuoana na kuachana ni jambo la kawaida, kuoana kumewekewa sheria zake na kuachana vile vile kumewekewa sheria zake. Inapokuwa mume amemwacha mke na amemwachia watoto, basi iwapo chakula cha mke hakitokuwa ni lazima kwa mume, lakini mume afahamu wale watoto, nafaka ya watoto ni lazima kwa nani? Kwa yeye baba. Kwa hiyo hata kama amemwacha na mke yuakaa mbali yeye, ni lazima baba kila siku atoe chakula cha watoto cha kila siku bil ma'ruf, manake cha kuwatosha. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ndio sheria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Mume unapokuwa umemwacha mke lakini watoto ni wako, ni lazima wale watoto uangalie kwa kiasi ambapo kwamba ulikuwa ukiwaangalia kila siku, hiyo ni wajibu. Na unapo poteza haki zao, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Inatosha mtu kuwa amepata dhambi wakati anapokuwa kuna wale ambao kwamba wanalazimika kuwapa chakula asiwape, watoto wanataka chakula huwapi, mke anataka chakula huwapi, wa hakadha. Hiyo inakuwa ni makosa. Kwa hiyo sheria ya kwamba mke na mume wameachana na kuna watoto, ni lazima baba awe anawalisha wale watoto hata kama yule mke ameolewa na mume mwingine.
Naam, swala la ndoa inaonekana kuwa wanaume hawapati ugumu wa kufanya ama kuenda mikakati tofauti kuliko mwanamke. Inaonekana mwanamke ndiye anakuwa na ugumu ikizingatiwa na swala nzima la ndoa. Ungesema nini kuhusiana na haya?
Taban hiyo ni takhsisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amemhusisha nao kama mwanamume ambaye ndiye ameambiwa kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba mwanamume ndiye anayeweza kumiliki jambo la kuoa na vile vile yeye ndiye anayeweza kumiliki jambo la kuacha. Na hii vile vile kabla hajaenda mbele ni hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumpatia mwanamume uwezo wa kuoa na uwezo wa kuacha. Lau mathalan katika dunia ingekuwa leo uwezo wa kuacha tu ameachiwa mwanamke, wanaume ingekuwa wanaachwa kila siku kama ambavyo tutashuhudia. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa mwanamke ni anabakia kwa sura kama kwamba yeye hapa Ametawaliwa na ni haki yake kutawaliwa kupitia kwa akili yake na kupitia kwa hali yake ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo, ambapo ziko mahali ambapo mwanamke anamtawala mwanamume kwa zile hali ambazo kwamba ameumbwa nazo. Lakini vile vile inafaa wanaume wakae wakifikiria, inakaa wanaume wakae kwa busara na hikma, wasichukue zile pawa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kupitia kwa kuwanyanyasia wanawake ambao kwamba ni ndugu zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hao wanawake mumeumbiwa nyinyi na wao ni nguo zenu na nyinyi vile vile ni nguo zao. Kwa hiyo lazima huruma katikati ipitike na lazima hikma katikati iwepo na lazima busara itumike.
Nikiingilia tu kati kufuatia hii swali, kuna kweli wanawake wengi wanasema kuwa, hata wanawake wa Kiislamu wanasema kuwa wanaume wako na uwezo wa kutuacha sisi, ndio maana unaona masuala mengi ya talaka inaonekana katika jamii tofauti.
Naam. Ndio, naam. Ni hayo hayo tuliyosema kwamba pamoja na kwamba wao wanaona kwamba toachwa mara kwa mara, lakini wajaribu kufikiria leo ingekuwa uwezo wa kuacha wako na wao wanawake, ingekuwa hizi hali wanazoziona kwamba wanaume wanaacha kila siku, ingekuwa pengine ni mara 70, 80 zaidi kuliko wale wanaume wanavyoacha. Shahid hii ni takhsis ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe la yusalu amma yaf'al, haulizwi analolifanya, kwa kuwa mwanamume amemuumba kwa akili hii na shakli hii na nguvu hii na uwezo huu, ndio amempa kwamba jambo la talaka na kuoa linaweza kwenda na mwanamume. Na mwanamke naye amemuumba kwa shakli hii na sampuli hii. Kuna mambo fulani ambayo kwamba amemhusisha mwanamke ambapo mwanamume hana. Isipokuwa kama tulivyosema kwamba wanaume lazima wakae kwa busara na hikma, wasione kwamba hii ni uwezo mimi niko nao nitatumia namna hii. Ndio kaona katika talaka umewekewa daraja na umewekewa mipangilio. Sio uone kwamba jambo la talaka umepewa wewe na jambo la ndoa umepewa wewe, basi utumie vile mwenyewe unavyotaka. Ndio ukaambiwa ukimwacha mwanamke talaka tatu, hata kama ni mara moja tu peke yake, kwamba mmekuacha talaka tatu, sheria imekuwekea adabu, inakutia adabu yule yule mke wako ambaye kwamba ulimuoa kwa kumpenda na kwa pesa, kwa gharama, leo uje umwambie nimekuacha talaka tatu, sheria imekuwekea adabu. Lazima ukae yule ulikuwa ukimpenda mpaka ujue kwamba ameolewa na mume mwingine, na sheria imesema yule mume mwingine atakayemua amuingilie, ahakikishe yule mwanamke ameingiliwa na yule mume ambaye kwamba amemuoa wa pili, ili huyu aliyemwacha talaka tatu apate nini? Apate adabu. Naam. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima yazingatiwe katika sheria, na wanaume wafikirie, waone kwamba hii talaka isijekuwa tumepewa sisi basi tuitumie vile tunavyotaka, lazima tuende kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, na katika jamii inaonekana kuwa wanawake wanaonekana wametengwa sana. Mwanamke ambaye amepewa talaka ama ndoa yake imevunjika, inaonekana kuwa ametengwa sana na jamii na anapata ugumu wa kupata mwanaume tena. Je, tunaweza fanya nini kukomesha swala hili?
Kwanza kupitia masala ya kwamba mwanamke aliyeachwa kuwa ametengwa, hili sheria halikubaliana nalo jambo kama hili. Mwanamke aliyekuwa amepewa talaka na mume wake ama aliyekuwa katika siku za idda ni sawa sawa na yule dadake ambaye kwamba yuko nyumbani bila ya tofauti yoyote. Kwa hiyo kwamba katika baadhi ya mila na katika baadhi ya jamii mwanamke anachukuliwa hukumu tofauti wakati anapokuwa ameachwa, hili si jambo ambalo kwamba liko katika sheria. Naam, kuna mambo ya sheria ambayo kwamba yanakuwa ni haki za mume kwa yule mke na ni haki za mke kwa yule mume, bila ya kwamba eti kupatikane namna fulani katika kukaa, namna fulani katika kulala, namna fulani katika kula, eti yule atengwe yako kando. Katika sheria hakuna jambo kama hilo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwamba hakuna. Linalotakaniwa ni mashekhe walizungumzie na ahkam za sheria zibainishwe, ndio ukaambiwa kwamba da'wa kufikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni wajib kwa kila aliyekuwa mahifadhi japo hadithi moja, balighu anni walau aya. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu anayeona jambo ambalo kwamba linakwenda kinyume na sheria alifikishe, japo kwa kiasi anavyofahamu yeye mwenyewe, lakini ahakikishe kwamba sheria inasema jambo fulani, tena atumie hikma na busara. Sio uende uingie majumbani kwa watu ukasema kitu chako, kitoka hapo ni mahututi, umepigwa na umetandikwa, pengine kosa ni wewe mwenyewe uliokosea, hukujua namna ya kuingia, hukujua namna ya kutumia hikma, hukujua busara ya kutumia. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kinatakaniwa kwa hizi jamii ambazo kwamba zinakwenda kinyume na sheria ni wale ambao kwamba wamefahamu watumie hikma na uslub na hikma katika kuweza kuwafikishia kwamba sheria haisemi hivyo, bali sheria inasema hii. Mwanamke aliyeachwa ni mwanamke ambaye kwamba yuko katika hali ya kawaida, akae nyumbani, naam, asitoke, kwa sababu yeye yuko katika hali ambayo kwamba si ya kawaida, kwa kuwa amepewa idda, hatakani aende nje akazunguke, pengine aende akaonekana na wanaume wengine. Ndilo jambo ambalo kwamba sheria limezuilia. Lakini nyumbani, katika malazi, katika kula na katika hali zote za nyumbani, yuko sawa sawa na wenzake. Wallahu aalam.
Naam, Sheikh, tukimalizia malizia tu swali la mwisho, watu ama vijana ambao sasa wanataka kuoa, iwe wa kike ama iwe wa kiume, ambaye yule anataka kuoa na yule anataka kuolewa, nini hasa ungepea nasaha gani ili baadaye swala nzima la talaka ama swala nzima la kuvunja ndoa isitokee?
Naam. Naam. Kiume. Naam.
Nini hasa dini inasema kumchagua mtu ambaye utamuoa ama Ule mtu ambaye baadaye unataka kuwa naye katika maisha, ni nini hasa ungewaambia nasaha tu ya mwisho?
Naam, turudi pale pale tukimalizia nasaha yetu ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hatukuacha katika dini yetu isipokuwa kila kitu tumeeleza namna ya Waislamu wanavyotakaniwa waishi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kupitia kwa swali lako ambalo kwamba ameliulizia, asema kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, mwanamke anaolewa kwa dini yake, mwanamke anaolewa kwa mali yake, mwanamke anaolewa kwa nasaba yake. Kwa hiyo mwisho wa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alituambia kwamba fadhfar bidhati dini taribat yadaka, yani chagua wakati unapochagua mchumba, wakati unapochagua sharikat hayat, wakati unapochagua mwanamke ambaye kwamba unajua huyu ndiye mlezi wa nyumba yangu na watoto wangu, angalia mwanamke aliyekuwa na dini. Wa illa taribat yadaka, ay illam tadhfar bidhati dini taribat yadaka, usipochagua mwanamke mwenye dini utafanya nini? Utaangamia. Ukiona katika hadithi utaona imekuja imetajwa kwanza mali, kisha uzuri, kisha nasaba, mwisho imetajwa dini. Lakini hadithi hii wanasema wanazuoni kwamba ni hadithi maqlub, ile ya juu imeletwa chini wa hakadha. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kumaanisha kwamba hilo lilotajwa mwisho ndilo muhimu, akatwambia fadhfar bidhati din, chagua mwanamke aliyekuwa na dini, ndio utakuwa umekaa vizuri katika maisha yako. Usipochagua mwanamke aliyekuwa na dini, maisha yako yataangamia, au mikono yako itaangamia, maana maisha yako yatavunjika. Kwa hiyo dawa ya pekee ya kuzuia ndoa zisiharibike, dawa ya pekee ya kuzuia talaka zisiende sana ni kuchagua mambo haya manne, na la zaidi kabisa ukikosa yote, basi chagua mwanamke ambaye kwamba ana dini na ndilo la mwanzo. Afadhali uache mwanamke ambaye kwamba ako na mali lakini hana dini, achana naye. Mwanamke ambaye kwamba nasaba yake ni mzuri lakini hana dini, achana naye. Mwanamke ambaye kwamba ni mzuri, mrembo, ukimuona mwenyewe wastaajabu, lakini hana dini, achana naye. Angalia mwanamke aliyekuwa na dini, hata kama ni fakiri, hata kama sura yenyewe ni hiyo, kishogo mbele uso nyuma, hata kama nasaba yake ni mbaya, lakini mwanamke aliyekuwa na dini ndiye mukaddama kuliko mwanamke mwingine. Kwa hiyo hii ndio dawa ya kuzuia talaka na kuzuia ndoa zisiharibike kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Na mtazamaji, natumai kwa kweli umenufaika sana pakubwa tena kuhusiana na swala nzima la talaka. Kwa kweli Sheikh Abdulmuttwalib Alanswaary ametupatia kwa kina masuala ambayo yanahusiana na talaka, na hapo ndo nafika tamati mwa kipindi hiki, lakini kipindi hiki kitakujia kila siku ya Ijumaa wakati na muda kama huu. Usiende mbali, kwani nakuletea taarifa za angazo la STN. Kwa heri.